Ujio wako hujanijua wewe. Ngoja kwanza ubembee. Umechoka kubembea sasa.
Mume wangu, umekutana nini? Amka! Umekutana nini? Amka! Amka mume wangu, amka! Majirani, msaada! Msaada majirani! Mume wangu, umekutana nini? Amka! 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 Majirani!
Mdogo.
Mdogo. Shida nini?
Sikia mwanangu. Unajua nilipata usingizi hapa. Sasa nimehisi kama kuna kitu fulani kimenijia, lakini sio shida sana.
Ndio upige kelele kijiji kizima kusikie?
Hapana, hakuna shida yoyote mwanangu.
Ah bwana baba mdogo, mama mimi naenda kwenye shughuli zangu hizi.
Sawa.
Wala usijali. Baadaye baadaye.
Uwahi kurudi sasa. Si unajua dunia hii? Uwahi kurudi.
Wewe shida nini?
Amekufa baba. Nimemkuta kadondoka.
Ba mdogo, mbona mbio mbio hivyo, mna shida gani?
Mama, wewe si ndio ulikuja nyumbani kula kutueleza kwamba mmeo amefariki?
Ba mdogo, mimi nimekufa?
Ndio umekufa. Shemeji kaja hea hea kusema wewe umekufa.
Mimi mbona nipo vizuri tu.
Hea hea, shemeji kaja.
Mke wangu, una tatizo gani? Wewe umechanganyikiwa au?
Mamangu, baba, wakati natoka kwenye kuni nimemkuta amedondoka pale, amekufa. Tena isitoshe alikuwa anatoka damu.
Umechanganyikiwa au?
Hapana shemeji.
Mimi nimekufa?
Mume wangu.
Hapana.
Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili.
Sasa wanangu, sikiza mama nikwambie. Huo ni uchulo mkubwa. Laiti ingekuwa kama je watu wanafahamu hili, ingekuwaje?
Huyu itakuwa kachanganyikiwa huyu. Achaneni naye.
Hili swali sijitokee tena. Mama, sisi tunaondoka.
Mke wangu, hivi una tatizo gani? Au umechanganyikiwa wewe?
Naam.
Kulikoni?
Ba mdogo, nimemwona Zabibu kwa macho yangu mawili.
Toka lini mtu aliyekufa karudi?
Nimemsimamisha mtoto wa kike hapa, alinigia kichogo, maana ghafla tu avegeuka, kumbe ni Zabibu.
We! Angalia mibange bange yako hiyo. Baba yako itakupeleka jela.
Ba mdogo, sio bange.
Hey, toka! Kwenda.
Kumbukumbu zangu zinaniambia mara ya mwisho nilikuwa nimelewa. Na ni nani aliyeweza kunirudisha hapa nyumbani? Na haya ni maandazi. Ni nani ambaye ameandaa hii chai na kuweka haya maandazi hapa? Ina maana inawezekana kwamba mimi ndo niliandaa haya maandazi na kuweka chai hapa? Hapana. Akili yangu inakataa kabisa na hata kumbukumbu zangu zinakataa. Sasa ni nani aloweka haya maandazi? Ni nani alokuwa ameweza kuiandaa hii chai? Nikisema ni mimi, hapana, nakataa. Tena nakataa kabisa. Sasa ni nani aloweka haya? Ni nani aloandaa? Ni nani alofanya usafi? Ni nani alokuwa ameweza kuyafanya haya yote? Kiukweli sielewi. Sielewi kabisa. Mke wangu,
Abe,
Mimi natoka, lakini sina muda mrefu sana nitarudi. Ila hii hela ya matumizi sasa fanya hapo mpaka nikirudi, mazingira yawe safi hapa, angalau pawe panafukafuka moshi, maanake njaa zinauma leo asubuhi asubuhi hapa. Zabibu, Zabibu, Zabibu.
vipi? Mbona sikuelewi? Una shida gani wewe?
Ah, tutaongea baadaye.
Zabibu? Haya, sawa.
Wewe mzee Milonge. Mzee Milonge. Vipi mzee, unalala hadi saa hizi kweli wewe mzee?
Jalala, kuna kazi kidogo naifanya hapa, nakuja.
Mzee ujana mwingi mzee.
Nakuja.
Haya. Yaani mzee Milonge hata huku hujafanya hata usafi wa aina yoyote huku mzee. Yaani kote huku hamna usafi wa aina.
Zabibu. Zabibu. Huyu mwanangu kachanganyikiwa, mimi zabibu tena. Hii mibange jamani, mnayovuta hii sijui mibange gani mnayovuta. Mimi zabibu tena. Yaani mwanangu mwenyewe ananibadilisha mimi zabibu. Ha! Mama yangu we. Jamani, hii mibange hii sasa inako kwenda sio kabisa kabisa, sio kabisa kabisa kabisa. He. Astaghfirullah. Jamani, hii laana au bange? Mibange gani sasa na mwanangu mwenyewe? Jamani. Ah. Astaghfirullah. Ah.
Ndio hivyo mzee wangu. Mke wangu leo ni siku ya tatu. Haonekani nyumbani kabisa. Nimeshamtafuta kila kona lakini sijamuona. Sasa sijui atakuwa ameelekea wapi yani.
Siku tatu je kupata kumuona. Sawa. Sasa mimi nakupa moyo kwa sababu najua kabisa umekuja ikiwa unafahamu kabisa kwamba mimi ni mtu wako wa jirani sana ambaye tunasaidiana mawazo mengi. Unaelewa? Sasa cha kusema hivi, ili swala niachie mimi. Nitalifanyia kazi na nitafanya jitihada za aina yoyote kuulizia, kumtafuta barabarani, majumbani, mpaka nijue wapi alipo. Umeelewa vizuri? Sasa basi, isiwe kwamba mimi umenipa hayo majukumu unayo kukaa nyumbani. Inahitajika na wewe uwe unatafuta, usikae nyumbani. Itabidi nawe utafute, huenda labda ukampata alipo, kwa sababu najua tena watoto wa kike, huenda labda akawa amepata kishawishi chochote cha kumdanganya. Ili shida kubwa tunachotaka kwanza afike kwenye, arudi kwenye himaya yake ile ile, afu mambo mengine yatakwenda.
Basi mimi nitashukuru sana mzee wangu kama utanisaidia kwa hilo, kwa sababu kiukweli nachanganyikiwa sana.
Usiwe na shida. Usiwe na shida.
Basi mimi nitashukuru sana kama utanisaidia.
Hakuna shida, nitafanya chini juu, basi majibu tayari.
Hamna shida mzee wangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Sikuachi, wewe ni mtu wangu wa jirani sana.
Hamna shida.
Na tumesha kushirikiana mbali nyingi sana, kwa hiyo wala usiwe na shaka.
Saidie kwa hilo bwana.
Hakuna tabu, hakuna tabu. Hakuna tabu.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Mwanangu, hebu niambie nini kinachoendelea na wewe na ndugu zako kule?
Baba, mimi sijui chochote juu ya hilo swala. Maana hata mimi ndo kwanza naanza kusikia kwako wewe kama Tosha kimemkuta nini. Kwa hiyo ningeomba umuite Tosha ili ukae naye akuelekeze kila kitu juu ya hilo swala. Ila mimi sijui chochote baba.
Ina maana nimekuita wewe huwezi ukaniambia mpaka nikamwita yule mtu anayeongea mauzauza yale ndio aniambie.
Hapana baba, sijamaanisha hivyo. Lakini mimi sijui chochote juu ya hilo swala. Naomba umuite kwa sababu yule ni mtu mzima ili akuelezee kila kitu juu ya hilo swala.
Ila utambue, mbicha ugonjwa, umauti unafichua. Haya.
Shemeji, imani yangu inaniambia kwamba shemeji, wewe ndio umekuja nyumbani na kufanya kila kitu ambacho kimefanyika.
Kwa nini hutaki kuamini hiki ambacho nakwambia? Mimi sijaja nyumbani kwako, Sijafanya hivyo vitu ambavyo wewe unavizungumzia shemeji.
Sasa shemeji, wewe unataka kuniambia kwamba alokuja pale nyumbani na kufanya kila kitu ni nani?
Hebu niamini, sijafika nyumbani kwako nina wiki nzima.
Ni nani sasa ambaye amekuja pale?
Mimi najua unapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Na hizi pombe ambazo unakunywa ndio zinakufanya wewe upoteze kumbukumbu. Huenda hayo maji umeshusha mwenyewe, usafi umefanya mwenyewe, chai umepika mwenyewe, lakini kwa sababu unakunywa sana pombe mpaka unapoteza fahamu, umesahau kama umefanya hivyo vitu. Shemeji, niamini mimi sijafika nyumbani kwako.
Yaani kuhusu masuala ya kufanya usafi ni sawa. Okay, anyway, labda mimi ndo nilifanya. Lakini unapozungumzia habari za kwamba mpaka chai naikuta imewekwa nje, eh? Nakuta vimetandikwa, sio mkeka, sio vitu gani vimewekwa pale nje. Sasa unataka kuniambia kwamba sasa mimi nafanya vitu alafu sivielewi? Yaani nikiwa mzima kabisa alafu sielewi.
Lakini punguza kunywa pombe. Pombe sio solution ya wewe kumpata mke wako shemeji. Tafuta njia nyingine. Hizo pombe unazokunywa zitakupelekea kubaya. Leo unasema umeona sijui chai imepikwa sijui nini, hujui nani kapika. Kesho tunaona maajabu mengine ikiwa wewe mwenyewe ndio umefanya. Shemeji, acha kunywa pombe, punguza. Mimi niache niende shemeji, unaona muda umeenda.
Okay, lakini mimi na imani shemeji unafahamu kwamba mimi nakunywa pombe kwa sababu ya rafiki yako. Nampenda sana Zabibu mimi. Na unafahamu kwamba nilikuwa nampenda. Na hata huko alipo inatakiwa atambue kwamba mimi nampenda. Kwa hiyo mimi sijui nini cha kufanya shemeji, lakini anyway sijui alofanya nani, lakini okay sawa, hamna shida. Nitachunguza mimi kujua kwamba nani alifanya hivi vitu.
Sawa shemeji yangu, mimi nikupe pole sana shemeji. Najua tunapitia wakati mgumu sana nyakati hii. Tumwombe tu Mungu atusaidie.
Mdogo wangu.
Naam kaka.
Hao wale tumeona siku hizi waelewi mimi. Aswa Tosha. Kaja juzi, simuelewi maneno anayozungumza. Anazungumza vitu vya ajabu ajabu. Na ametaja jina la mwanamke Zabibu.
Zabibu?
Unamjua?
Kaka, labda nikwambie kitu. Mimi nakupa moyo. Yaani swala la huyu bwana Tosha, nadhani nafikiri yule ni mwanangu na ni mtoto ambaye nilikuwa naye ni muda mrefu hapa nyumbani kaka. Kwa hiyo isikushtue sana
Ndio.
kwa hiko ambacho ulichokiona kwake. Labda kueruka, kuongea maneno ya ajabu ajabu. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo blaza vinajitokeza, umeona, kwa rika kama hili la wanetu.
Ndio.
Umenisikia? Inawezekana labda huenda labda ameuko alikopitia katika mizunguko yake kaka, akakutana na vishawishi akapitia yale mambo yao. Yule kishakuwa ni mtu mzima, umeona, ni mwenye kujielewa, umeona, na sio mtu wa kumfuatilizia ukamwambia bwana huku usende huku ufanye usiuka hivi.
Sawa.
Ila ninachoshukuru vijana wangu kweli wanakuja nyumbani, umeona, kwa muda ambao unauhitaji, tunakaa tunabadilishana mawazo, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile ni damu yetu, lazima niwe nayo pamoja. Ila kwa hilo ambalo mzee bwana kaka ulimeliona juu ya wanetu au juu ya mwanetu huyu ambaye Tosha, umeona, sasa niachie mimi kaka, hilo mimi nitalifanyia kazi na nitalifuatilizia kiumakini, umeona, nijue nini kinachomsumbua katika ubongo wake.
Ndio. Sawa.
Umeona, ninapogundua kaka, nitakaa naye pamoja, tutakaa tutamshauri. Na hata hivyo ili swala bado umekuja kunieleza kaka, usisumbuke. Mimi ili swala nitakaa naye chini, nitamuita mzee bwana Tosha, nitakaa naye, nitamuelekeza vizuri kabisa, atakaa kwenye mstari kaka.
Basi nimekuelewa.
Hilo wala usiwe na ile kuwa na pressure sana. Ni kweli kwanza ninachoshukuru.
Basi nipe maji ya kunywa, nimekuelewa, nipe maji ya kunywa.
Haya sana. Wewe usisumbuke.
Sawa.
Haya sana.
Mume wangu.
Zabibu.
Babu mdogo, Zabibu, Zabibu.
Kulikoni nini?
Zabibu nimemwona Zabibu mimi kwa macho yangu.
Zabibu yuko wapi Zabibu?
Babu mdogo nimemwona chooni babu mdogo.
Wewe sikiliza.
Nimemwona chooni Zabibu.
Unakuelekea sana kuja kupagaa, umenielewa? Mbona simuoni mimi Zabibu hapa yuko wapi?
Nimemwona chooni.
Subiri. Sijamuona Zabibu mimi.
Ah, nimemwona chooni kwa macho yangu mawili.
Sikiliza. Twende. Sikiliza mwanangu. Umenielewa? Hebu niamini mimi. Twende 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 tukamwangalie Zabibu.
Nimemwona chooni babu mdogo.
Hakuna, twende.
Nimemwona chooni.
Twende, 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 twende. Njoo sasa huku unaogopa nini? Hebu njoo bwana, unachelewesha bwana, njoo angalia. Hebu angalia nini sasa unachogopa?
Babu mdogo nilimwona hapa kabisa, nimemwona hapa babu mdogo.
Kipi kiko wapi unachokiogopa?
Babu mdogo nimemwona hapa mimi kwa macho yangu mawili Zabibu nimemwona.
Sasa sikiza ba mdogo. Hebu punguza wenge bwana. Umeelewa? Punguza wenge. Huyu Zabibu mtaje tumeshamzika toka sasa hivi ana mwezi sasa. Hivi kwa mfano ba mdogo, hivi tunavyomtaja Zabibu Zabibu Zabibu, eh? Hivi majirani wakishaelewa, ujue ba mdogo tunaweza tukaenda jela.
Babu mdogo mimi nimemuona kwa macho yangu mawili, nimemuona Zabibu.
Sawa, ndiyo umemwona macho yako mawili. Eh? Mbona mimi simuoni? Mimi mbona simuoni Zabibu? Sasa hivi ni muda wa kufanya mambo mengine tena, sio mambo ya sasa yaliyopita, umenielewa? Wewe namna gani lakini mwanangu? Au unataka tuende jela?
Babu mdogo nimemuona kwa macho yangu.
Sio swala kupiga kelele, swala la Zabibu. Sasa hivi sio muda kumtaja Zabibu mwanangu. Watu wakifahamu tayari sisi tunakwenda jela mwanangu. Umenielewa? Acha masiara bwana hayo. Hebu chukua maji nenda kaoge, nenda uani kanywe.
Ah, mimi siendi. Itakuwa dawa siendi.
Chukua maji nenda kao.
Siendi babu mdogo, babu mdogo.
Watosha wewe.
Ah, mimi siji huko.
Huyu mtoto ana nini huyu?